Na tuangalie habari nyingine kwingineko, ambapo waandamanaji wa koti la manjano nchini Ufaransa wanasema mjadala mkuu wa kitaifa ulioanzishwa na Rais Emmanuel Macron wiki hii hautaleta mabadiliko yoyote katika madai yao. Kiongozi huyo wa Ufaransa anajaribu kutafuta suluhisho kwa madai ya waandamanaji hao yaliyoanza miezi miwili iliyopita kupinga ongezeko la kodi ya mafuta ili kupambana na uchafuzi wa mazingira na kugeuka kuwa wito wa kumtaka aondoke madarakani. Abdu Shakur Abud anatusimulia juu ya mvutano huo wa kisiasa.
Rais Macron alisafiri hadi mji wa kaskazini ya Ufaransa wa Grand Bourg-Terould kuzindua kile alichokieleza kuwa ni mjadala mkuu wa kitaifa kwa matumaini kwamba utamsaidia kubadili wimbi dhidi ya utawala wake. Alianzisha mjadala huo ili kukabiliana na wiki 9 za maandamano ya kila mwisho wa wiki ambapo waandamanaji walipambana na maafisa wa usalama waliokuwa wakitumia gesi za kutoa machozi na mabomba ya maji kuwatawanya walipokuwa wanasababisha uharibifu wa mali. Macron mwenye umri wa miaka 41, sera za kati na kati, alianzisha mjadala kwa kukutana na mamea 600 siku ya Jumanne katika mjadala wa kwanza uliochukua muda wa saa 7 na kutangazwa kwa saa 3 na televisheni za taifa.
Au-delà de celles qui sont écrites.
Mbali na maswala yaliyoandikwa ndani ya barua yangu kwa taifa, maswali yote yanakubaliwa. Nimeyataja maswali hayo 35 nitakayoyajadili ili kuhakikisha kuna majibu thabiti. Lakini ikiwa kuna maswali mazuri, maswala ambayo sijayaona yakijitokeza yatajibiwa.
Kabla ya kuanzisha mjadala huu wa kitaifa, Macron mwishoni mwa wiki aliwaandikia wananchi wa Ufaransa barua inayoeleza misimamo yake na alihutubia pia taifa kwa kuongeza mshahara wa chini kabisa na kupunguza kodi kwa waliostahafu wanaopokea pensheni. Barua na hotuba hazijawaridhisha watu wa koti manjano. Kadhalika mjadala wa kitaifa uliopendekezwa kufanyika kwa miezi miwili katika miji mbalimbali kuzungumzia kodi, nishati mbadala, mageuzi ya vyombo vya utawala na uraia. Lakini kiongozi huyo wa mrengo wa kati na kati anasema hatokubali kubadili mpango wake wa mageuzi ya kodi ya matajiri na uhamiaji aliofanya hivi karibuni. Waandamanaji wanasema hawajavutiwa kamwe na mjadala huo. Mwandamanaji Jerome anasema hayo ni maonesho matupu.
Les grands débats, on en a l'habitude sur plusieurs thèmes.
Tumezoea mijadala hiyo mikubwa juu ya maswala mengine na daima ni wao wanaopendekeza mada ya kujadili. Watu wanauliza maswali ambayo ni ya mambo ambayo yamekwisha. Huo ni upuuzi mtupu.
Wapinzani wa Macron anasema anawapendelea matajiri na wala si wananchi waliomchagua, wakidai matajiri hao ndio wanapora mali ya nchi kwa kukwepa kulipa kodi.
On allait distribuer ne serait-ce que les 80 milliards.
Ikiwa tungelipata angalau hizo bilioni 80 halafu tukazielekeza katika uchumi, kungelikuwa na matokeo ya mara moja ya matumizi, ajira na mapato ya kodi. Bila shaka tukiingiza fedha, uchumi unaanza kufanya kazi.
Macron anatarajiwa kutoa matokeo ya mjadala wa kitaifa mwezi Aprili, huku wachambuzi wakisema maandamano yanaonekana yataendelea hadi wakati huo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.